Bahati mbaya nikawabamba hapa. Nikawabamba hapa. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia majengo. Nilipomaliza ziara ya hapa nilikwenda Kunduchi, kata ya Kunduchi. Nikafika kule nimewakuta wako hoi kuliko nyie. Kata ya Kunduchi ina matawi ya CCM 10. Matawi yote matano tumefanyia halmashauri chini ya mti, hawana ofisi. Hawajawahi kuwa na ofisi tangu ianze, tangu jimbo la Kawe ianze. Kwa hiyo nimeanza kujenga ofisi matawi yote, sasa hivi nafunga rinta kwenye matawi yote. Tawi la Kunduchi Pwani wanafunga rinta, tawi la Mtakuja wanafunga rinta, tawi la Kondo wanafunga rinta, Tegeta Kibaoni wanafunga rinta, Msichoke wanafunga rinta na Makazi Mapya wanafunga rinta ya matawi. Mimi sitaki mchezo kabisa. Mimi ni shehe au ni askofu. Sitaki mchezo. Niliwaambia nafikiri nilipopita kwamba mimi sikuwepo kwa sababu nilikuwa mikoani. Sasa nimeweka miguu chini hapa. Na Mbezi Juu nataka pawe ndio mzimuni kama wangekuwa mtu anayejua Al-Kubul, Mbezi Juu nataka pawe wapi?
Akubu.
Mzimuni. Mzimuni. Kama ni wachawi ni mzimuni. Kwanza juzi nilikuwa na tafakari, tulipita matawi, nilipotoka kwenye tawi hili, ofisi ya tawi, nikamwambia wapige mahesabu lakini wakawa hawajajiandaa. Baadaye nilipoondoka nikatafakari, nikasema badala ya kuwapa fedha mje mgombane na waezekea hilo jengo lao.
Sawa kabisa.
Nilipita pale Captain Komba, wamama wakasema wanahitaji milioni 2, nikawaachia. Nilipotoka tu nikapigiwa simu, kuna mmoja anatakiwa apelekwe hospitali, amepigwa na wenzake. Kwa nini?
I see.
Niliwaambia mimi niwaanzishie vikoba vidogo vidogo vya wale kina mama wanaohitaji mitaji ya kukaanga chapati, kaanga mandazi, wengine 100,000, 200,000, nikawaachia milioni 2 wajane wa tawi la Captain Komba. Nilipotoka tu ugomvi ukawa nani awe wa kwanza kukopa, alafu akaja na wajane wengine wana miaka 19, anasema na mimi nilifiwa na boyfriend wangu kabla sijaolewa. Kwa hiyo wajane wakawa wengi, nikapigwa hapa. Mjane mmoja akapigwa ubao wa kichwani. Kwa nikagundua kwamba ni afadhali hiyo pale ni waezekee. Sawa sawa. Kwa hiyo nikaiezeka hiyo pale. Na nikaangalia kuna kingine pale cha jumuiya chini pale na chenyewe nakipandisha na chenyewe nitakiezeka hiyo.
Yeah.
Na niliwaambia kwamba ndani ya siku 3 nafunga renta hiyo hapo tunafunga pale. Hii ofisi ni kubwa kuliko ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi.
Kweli kabisa.
Tutaipiga pale, tukimaliza tutaweka na madirisha ya aluminium, yani itakuwa safi kabisa. Mama Chekifu ukiingia mle wanasema kweli huyu ni Rashidi na huyu ni Ring'ande na huyu ni Lakini sasa mimi na Roho Mtakatifu nilipoondoka nilipita pale Mbezi Kati. Mbezi Kati niliona kiofisi chao kuna kadungu kadogo pale, alafu hapo kuna uwazi, alafu na kengine pembeni. Watu wa Mbezi Kati mko hapo?
Wapo.
Watu wakawa wanasema bwana Mbezi Kati bwana, nikawa mgumu mgumu kidogo, lakini nimetafakari na Mbezi Kati na wajengea ofisi na nyinyi. Sasa Mbezi Kati kesho nashusha tofali pale. Mbezi Kati kesho zinashuka nini? Tofali. Na fundi anaanza kujenga. Anatoka pale kwenye kidungu chenu anaunga mpaka pale, iwe ni ofisi kubwa ya moja kwa moja. Bado. Bado. Hizi ni mvua za rasharasha. Masika yenyewe bado. Sasa nilipita pale Sakuveda, wakati tunamaliza mkutano wa Sakuveda, Katibu wangu poa akawa ananivuta tena kwa na ofisi yangu. Muda ulikuwa umeisha sana. Rashidi akawa anamwambia bwana muda umeisha. Lakini kaona ka ofisi naye kamoja tu kana jumuiya zote. Kwa hiyo na penyewe tunashusha tofali pale. Kwa hiyo tunajenga ofisi ya Sakuveda, tunajenga ofisi ya Mbezi Kati, tunajenga ofisi ya hapa Ndumbwi, tunajenga na kata pale Jogoo.
Ndumbwi,
Niliona kama mna ofisi pale, si ndio?
Ndio.
Tutawatengenezea tu maajabu ajabu fulani pale. Jogoo mpo?
Mjema,
Jogoo mpo?
Mama Mjema, Mfundo
Jogoo pale tuwatengenezea tu maajabu fulani, tumalizane na hawa. Naona kama mna ofisi nyie, si ndio?
Yeah, ipo.
Niliona
Yeah, ipo. Ilipokuwa.
Umoja wa vijana. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi kwa hiyo Mbezi Juu nataka kuacha alama ya kudumu. Sasa mabalozi nimewaahidi wote. Mkisikia naita mabalozi, mabalozi wote nataka kuwapa bima ya afya ya mwaka mzima. Balozi wote. Na sasa hivi kuwa balozi ni dili. Balozi na kutibu. Balozi anatibiwa mwaka mzima, bima ya afya mwaka mzima. Nataka mpaka mwenyekiti wa tawi ajiuzuru awe balozi ili apate. Kwa sababu bima ya afya mwenyekiti hayumo, katibu hayumo, mwenezi hayumo, ina balozi peke
Hayumo.
yake.
Kwa hiyo balozi nataka kutibu, na ndio maana balozi wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye kazi kwa bidii, tupendane, tushirikiane. Nimesema Mbezi Kati kesho zinashuka tofali, na kesho hiyo hiyo natuma fundi kupima kuanza kujenga, na ndani ya siku 7 tunafunga linta pale. Na kale kadungu kenu kale kadungu tunakaezua hako tupa mbali. Yaani tunataka Mbezi jiwe hai hai sasa.
Ah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu niliwaza Mbezi Kati watawaza nini? Mbunge anajenga mpaka tawi la Ndumbwi, mbunge anajenga mpaka jumuiya. Watawaza hawa siwapendi. Sakuveda watawaza nini? Kwa hiyo karibu sasa ofisi zote za chama kata ya Mbezi Juu nimeshamalizana nazo. Nikimaliza nimebakiza hawa ndugu zangu wa Jogoo ambao nyie mna ofisi na nyie muombe jambo fulani tu, sababu nyie mna ofisi tayari. Unaweza kuomba air condition au nini, lakini nyie mna ofisi tayari. Tukimaliza, hata wewe pale ukiwa na jambo lako niambie, kaka, mimi na jambo langu wilayani au na jambo langu mkoani. Mimi nilikuwa mneki wa taifa, nikapangiwa kulea mkoa wa Lindi na Mtwara, lakini Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amenihamisha. Sasa mimi ni mneki wa taifa Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo sasa niko kila mahali kama maji. Usiponioga utaninao. Usiponinao utapiga mswaki. Tupendane tu yaishe. Basi. Eti jamani, Tupendane yaishe.
Sawa
Kama nikukwaza kwenye lolote yalisha, uchaguzi haupo sasa hivi. Mimi sina uchaguzi wowote. Hizi bashasha unazoziona hizi sio za uchaguzi. Hamna uchaguzi wowote. Ni maendeleo. Tutamaliza hii, tutapita na hii, baadaye tukimaliza tutapita na hii ya bima. Tukimaliza ya bima nitaanza kupita kwenye jumuiya moja moja na kimbunga. Kimbunga cha jumuiya hii, kimbunga cha jumuiya hii, kimbunga cha jumuiya hii. Ili anayekuja kuwaza Kawe, anayewaza aweke kabisa miguu chini hivi. Ajipange kupambana na mneki. Mneki wa kujirudisha mwenyewe.
Oye, kurudisha mwenyewe oye.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba tuwasaidie hawa kaka zangu na dada yangu, tuwasaidie. Ikiwa wamefanya vizuri, Tuache nongwa. Of course moyoni mwangu kuna wengine anasema ah, fulani hajafanya vizuri. Si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio eh? Ah, hajafanya vizuri bwana, mbunge usimfagilie. Hajafanya, tunataka kumtoa, hajafanya vizuri. Lakini sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilipoingia kuwa mbunge, mpaka uzoee ubunge, wanafanya hivi, wanafanya vile, wanafanya hivi, mwaka umeisha.
Ndio.
Na mimi naingia tu siku ile pa naambiwa bwana, utamshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wabunge wote. Kilichonisaidia ni kuwa mhubiri wa Injili. Wale wabunge wenzao waja kuniambia, aisee, ndugu yangu, usingekuwa mhubiri wa Injili ulikuwa umeisha. Kwa sababu nishazoea kuongea na watu wengi, nilikuwa maarufu kabla sijawa mbunge. Yaani hobi yangu, maisha yangu mimi, hobi yangu ni watu. Yaani mimi wakiwa watu wengi hawaniboi. Naweza kwenda kwenye nyumba ya mtu yoyote, tukaongea maneno yoyote, tukapiga soga zozote zile. Kwa hiyo mimi napenda watu na ndio hobi yangu. Lakini mpaka mtu azoee taratibu za kufanya inachukua muda. Hawa mabwana wamekuwepo kwenye utawala, na nimesema mimi nataka nipambane, nipeleke hoja halmashauri ili kuzoa taka. Badala ya halmashauri wawe wanatuchagulia kampuni ya kuzoa taka mtaani, nataka serikali ya mtaa ndio iwe inateua mkandarasi wa kuzoa taka na awe wa mtaani pale, ili ile hela ya mtaani irudi mtaani, kuliko leo mzoa taka anatoka Temeke, yani Temeke anakuja kuzoa taka Ndumbwi. Hela ya Ndumbwi inaenda wapi?
Temeke.
Temeke.
Kweli kabisa.
Mbezi Juu hatujalogwa. Hatujalogwa. Lakini sasa tukiwa na wenyeviti wa serikali ya mtaa wazuri, utamwambia mwenyekiti, bwana, kandarasi ya kuzoa taka naomba unipe, naye tutamwangalia.
Kabisa.
Tutakuomba mwana Ndumbi mpe wa Ndumbwi, mtu wa Jogoo mpe mwana CCM wa Jogoo. Yaani ule uchumi urudi na CCM pia. Kwani mwana CCM hakuna mwenye kampuni? Yapo hapo.
Wapo wengi.
Wapo. Na kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali, asipofanya hivyo tunamwita maadili. Tunamwita maadili, mwedi tunamwita maadili.
Ndio. Kabisa.
Kwamba wewe mwenyekiti, kandarasi ya kuzoa taka hujampa mwana CCM hata mmoja, maana yake ni nini? Tutaweza kuwawajibisha vizuri. Ndugu zangu, niliwaambia kwamba nimepambana, tumepata mwendo kasi. Bahati nzuri unajua, nikupe siri. Nataka nikupe siri Nikupe siri Unajua halmashauri ya Chama cha Mapinduzi ni watu kama hawa. Mwenyekiti wa halmashauri ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na katibu wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi ni katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo mkimaliza kikao mnakuwa mnaongea ongea hapo. Nikamwambia mama, mama, mbona kutoka Posta mpaka Mbagala kuna mwendo kasi? Kutoka Posta mpaka Kimara kuna mwendo kasi? Sisi kutoka Posta kupita hapo Mbezi mpaka kule Bunju kuna neno gani? Mheshimiwa Rais akaniambia, askofu njoo hapa. Akampigia simu mtu. Namtuma kwako askofu akwambie shida yake. Nikaenda kwa yule mtu. Nimetumwa na mwenyekiti wangu. Hata sisemi kwamba rais sasa mwenyekiti amenituma. Nini? Nikamwambia bwana mimi nipeni mwendo kasi. Tumesaini mwendo kasi bilioni 193. Unatoka Posta mpaka Bunju. Tumesaini mwendo kasi wa kutoka Posta kule maktaba mpaka Bunju. Kuanzia tu Mwenge mpaka Bunju ni bilioni 193.588. Sasa kwa nini nawaambia hao? Nilirudia tena kwamba muombe kazi kwenye huo mwendo kasi, muombe nini? Kazi. Ndio maana ya kumtumia mneki wako na mbunge wako. Ukiona wameanza kujenga, nenda pale, nataka kusupply mawe, ni supply mchanga, supply kokoto, supply nondo, niweke kampuni ya ulinzi. Wakikukwamisha unanipigia mimi sasa na kupeleka. Vinginevyo hela utazisikia tu. Umenielewa ndugu yangu? Wana CCM tuchangamkie na sisi nini? Hela sio tu oye oye oye, mfukoni hamna oye makula. Oye oye oye, kagua mfukoni hamna kitu.
Kwa hiyo tufungue fursa. Na pia kuna barabara za DMDP ambazo zinajengwa na Benki ya Dunia ambazo tumepata awamu ya kwanza 30%, kuna 70%. 70% inayobaki nataka nilete zingine wapi? Hapa Mbezi. Hapo nimewaletea ile barabara ya Sakuveda. Ya Sakuveda hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Nini? Naambia bwana mimi nipeni mwendo kasi. Tumesaini mwendo kasi bilioni 193. Unatoka Posta mpaka Bunju. Tumesaini mwendo kasi wa kutoka Posta kule maktaba mpaka Bunju. Kuanzia tu Mwenge mpaka Bunju ni bilioni 193.588. Sasa kwa nini nawaambia hao? Nilirudia tena kwamba muombe kazi kwenye huo mwendo kasi, muombe nini? Kazi. Ndio maana ya kumtumia mneki wako na mbunge wako. Ukiona wameanza kujenga, nenda pale, nataka kusupply mawe, ni supply mchanga, supply kokoto, supply nondo, niweke kampuni ya ulinzi. Wakikukwamisha unanipigia mimi sasa nakupeleka. Vinginevyo hela utazisikia tu. Umenielewa ndugu yangu? Wana CCM tuchangamkie na sisi nini? Hela sio tu oye oye oye, mfukoni hamna oye mambo. Oye oye oye, kagua mfukoni hamna. Kwa hiyo tufungue fursa. Na pia kuna barabara za DMDP ambazo zinajengwa na Benki ya Dunia ambazo tumepata awamu ya kwanza 30%, kuna 70%. 70% inayobaki nataka nilete zingine wapi? Hapa Mbezi. Hapo nimewaletea ile barabara ya Sakuveda. Ya Sakuveda hii inajengwa kwa kiwango cha lami kwenda juu kuelekea Makongo. Sasa na watu wa Sakuveda mtafute hela hapo. Sawa sawa. Mtafute kandarasi mjenge pale, hata kusupply tu. Niwaambie wana CCM wenzangu, kusupply sio lazima uwe na maloli. Unanisikia? Wewe unaweza kuongea na mneki wako ukapata kazi ukawa wa katikati, mwenye malori akaja kupitia wewe ukala cha juu. Hiyo tabia mbaya, tabia nzuri. Tabia nzuri. Wewe tuna contact. Yeye huyo mwenye malori hanijui mimi, wewe unanijua. Mbunge bwana, nataka kusupply, una malori mangapi? Na malori 10. Mimi namwambia Mchina bwana, huyu ni mtu wangu, mtu ana malori 10. Lakini wewe huna. Naenda kuongea na mtu na wewe bwana, takupa tenda ya malori 10. Shilingi ngapi? Kama alikuwa anatoa lori moja 200,000, wewe ukile 20 20 kila lori mpaka mradi uishe, una shida gani? Mambo yanaenda hivyo. Umesikia ndugu zangu? Mimi nawapa kazi. Kwa hiyo muombe kazi. Kila ukisikia kuna barabara, chama kinachotawala ni CCM. Wenzako wengine kule juu wanaishi hivyo, wewe chini umekaa tu juu, CCM juu. CCM juu, wenzako wanakula. Umenielewa eh? Umenielewa jamani? Kila ukiona barabara, kila ukiona barabara ujue kuna hela. Ujiulize, hivi kwangu itafikaje hiyo hela? Omba hata kupika chakula. Umenielewa eh? Sasa ndugu zangu, naomba niishie pale. Mimi niliposikia tumpo, nilikuwa napita naangalia ujenzi, nikawa na mimi nipite niwasalimie. Mama yangu Mama Shekifu na Rashidi na Ring'ande ya kuwa na wanachama wengi. Tutaisikia kwa njia, wakija hapo tunazungumza nao, tunawageuza wanakuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kupitia hiyo kina mama watakuwa na afya, watacheza michezo, na kina mama hawezi wakakaa nyumbani. Michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni afya. Sasa mabalozi wangu, kama huwezi kushawishi watu 20 waingie kwenye lede, hufai kupata bima.
Wewe!
Eti Kigezo hicho.
Ni kweli.
Utapataje bima sasa? Tunataka tujenge, yani jimbo letu liwe, siasa ya jimbo letu iwe hai hai. Watu hao hao ambao wameingia, watu hao hao wanamsapoti mwenyekiti, watu hao hao wanamsapoti katibu, watu hao hao wanamsapoti mwenezi, watu hao hao wanawasapoti wenyeviti wa serikali za mitaa, watu hao tunakuwa na siasa ya pamoja.
Sawa kabisa.
Tukitoka tunatoka kama jeshi, tunawavusha wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Mimi sipendi, mimi ndiye ninayerudisha majina ya wagombea wenye viti hawa. Wenye viti wangu mimi nawarudisha wote wote wote.
Kama kuna mtu mwenye nongwa au anataka anaona kichefuchefu, kula malimao. Kula malimao yanasaidia kuondoa kichefuchefu. Lakini tutawarudisha hawa, na tukiwarudisha na mgombea mwingine naye, kama na wewe umeomba, na wewe utafanya nini? Tutakurudisha ili wote mkafie makaburini. Mpambane, mtwangane, kila mtu afe kivyake vyake. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Mwenyekiti, waangalie wasiopiga makofi ni wagombea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nawapenda sana, asante sana. Mwenyekiti, karibu sana.
Amina.